Na nani, mimi nitakwambia moja kwa moja ambaye alikuwa amefanya kitu ambacho mpaka Yanga wanapata magoli mawili. Wa kwanza ni Maxi Mpia Nzengeli, wa pili ni Pacome Peodoh Zouzoua. Yaani hawa ndio ambao waliweza kuwa engine ya kuifanya Yanga iweze kurudi kwenye ile nafasi yao ya kuweza kurudisha furaha. Ukimwangalia Maxi Mpia Nzengeli, yeye ndiye ambaye alikuwa yuko threat zaidi kwa upande wa Simba, hususan katika engo ya upande wa kushoto. Na hata ukiangalia goli lilianzia upande wa kushoto. Max alifanya dribbling nyingi takriban 4, lakini zote aliona haziwezi kufanikiwa kwa sababu ya uwanja sio rafiki, hauko supportive kwa kile ambacho anakifanya. Max anaamua kuupiga mpira mrefu akiona kuna watu wawili tayari kwenye boksi, yuko Duke Abuya, yuko na Dube, lolote linaweza likatokea. Na kilichokuja kutokea ni nini? Simba walikuwa wanaufurahia sana huu uwanja kwamba tucheze tucheze, lakini ile goli la kwanza, kitu ambacho kimewafanya Simba wafungwe kwa sababu uwanja ule mpira ukiangalia ulienda kwa Ismail Tule. Ismail Tule ana clear, wanasema partial clear. Ana clear kwa kichwa, mpira uendi mbali kwa sababu mpira si mbichi na ni uwanja si mbichi.
Bichi.
Mpira udundi au kidunda au tafuti njia.
Na tumeona kweli kuna mipira mingi ya rebounds hazifiki kidunda ondoki.
Umeelewa vizuri? Hazifiki. Yaani uondoke. Wewe ukimwangalia hata Ibrahim Bacca alifanya makosa. Alikuwa anafanya akaupress mpira kwenda kwa goalkeeper, touch yake ikawa haina nguvu, mpira ulikuwa unaenda, Aino Luemba alikuwa anataka kufanya madhara, Diarra anakuwa makini. Kwa sababu gani? Uwanja sio rafiki, uwanja hauko supportive. Umeelewa vizuri? Max alipopiga katikati, wanakwenda kucheza Duke Abuya pamoja na Dube, wanakwenda kupata goli. Umeelewa vizuri? Max, sababu ya Max hiyo kuweza kusafirisha mpira umbali mrefu, kwa sababu tukisema tuseme one touch, one touch, one touch, gusa achia twende kwao, huwezi kupata urafiki kwenye Isamu moja ukiwa katika hali kama ile. Mipira mirefu ndio inaweza kasaidia. Lakini pia kuja kuangalia huyu huyu Pacome anasababisha kona. Huyu Pacome inapigwa kona inaokolewa, alafu yeye unakwenda kwake anapiga, anaamua kupiga. Sio kawaida ya Pacome. Pacome akiwa na mpira anatamani kudribble, anatamani kupunguza watu, lakini anaamua kupiga cross ambayo inakwenda kwa Dube. Dube anapiga kichwa, Tanja Kasari anaugusa tena ule mpira. Madhara pia uwanja unakwenda kuugharimu Simba. Simba waliufurahia sana uwanja. Umeelewa vizuri? Lakini alivyouokoa Tanja Kasari, kama ule uwanja ungekuwa na hali ya kutokuwa na tope, kutokuwa na ubichi, ule mpira ungekuwa na kasi ya kurudi. Lakini mpira ulikuwa una kasi ndogo, unakwenda kumkuta Bakari Nondo Mwamnyeto anaweka mpira kwenye nyavu. Kwa hiyo
Yes, bwana, hakika ni sehemu sahihi kabisa umeichagua kwa ajili ya kuweza kupata vile vitu jadidi kabisa kupitia hapa hapa. Mimi naitwa Ben Talented, mchambuzi wako bora kabisa na presenter wako makini, nipo na alongside with my brother kuita Steven Mapunda, chambuzi bora kabisa la kimataifa ambalo lina madini ya kutosha kabisa. Tupo hapa kwa ajili ya kuzungumza mchezo ambao ulitamatika siku ya jana, dabi fulani hivi tarehe 3 Jumapili fulani hivi ilikuwa iko freshi kabisa. Tupo hapa kwa ajili ya kuweza kudadis, kuchunguza matukio mbalimbali, lakini pia kelele mbalimbali. Huenda kocha Pedro kwa siku ya jana ingekuwa ndo mwisho wa kufundisha endapo angefungwa katika ule mchezo wa dabi. Basi haya yote utayapata hapa hapa. Usisahau kusubscribe kwa sababu wewe ndo familia yetu, wewe ndo mtu pekee ambaye upo nasi. Stephen Mapunda, vipi ndugu yangu za toka jana?
yes. Mungu ni mwema. Tunashukuru Mungu. Jana ilikuwa ni siku ngumu sana kwa watu wa soka. Huyu alikuwa anataka apate matokeo, huyu mwingine pia naye anashukuru kwa matokeo aliyoyapata. Basi ilikuwa tough fulani. Kila neno utakaloongea mwenzako analitafsiri upande wa pili.
Tafrani.
Kwa hiyo tulipita, lakini tunashukuru Mungu tumepita salama na leo tumeingia katika siku ya kazi ya kuwajibika.
Naam.
Yeah.
Miongoni mwa vitu ambavyo tukiangalia ni watu kama vile walifurahishwa na matokeo, yani pande zote mbili walifurahishwa na matokeo kwamba wameondoka na alama moja moja na magoli yakiwa mawili mawili. Furaha hii iliyotokea kwa pande zote ni kama vile mchezo ulibalance. Huenda watu wanasema kwamba hasa ingekuwa kwa Yanga kwamba angefungwa, pengine tungeona kocha Pedro virago vyake vingefungashwa.
Of course ni kwamba ukiangalia kwa furaha ya pande zote mbili, hii furaha yao imekuwa katika engo ya utani wa jadi, kwamba usingeweza kunifunga mara mbili mfululizo au mimi nataka nikufunge mara mbili mfululizo. Wanasema within a week kwamba uweze kumfunga mtu mara mbili mfululizo ndani ya siku 4, kweli hiyo inakuwa haina uhalali. Kwa hiyo kwa engo ya utani wa jadi. Lakini ukija katika engo ya kimanufaa zaidi kwenye marathon ya ligi, Young African anakuwa na faida zaidi kwa sababu Yeye alichokuwa anahitaji aweze kupata alama moja ili kuweza kutengeneza mikimbio mizuri dhidi yako, kwa sababu unapomzungumzia threat dhidi ya Yanga lazima utamtaja Simba number 1 au wengine watakuja kufuata baadaye, lakini wa kwanza ni Simba. Kwa nini wa kwanza ni Simba? Kwa sababu ni experienced team. Pili ni timu ambayo ina fan base kubwa, umeelewa vizuri, kwa pressure yake ipo ya hali ya juu, na pia ina uwekezaji mkubwa pia ukilinganisha na wewe pia, yani ni kama watu ambao mnaendana kiuwekezaji, umeelewa, mnaendana pia aina ya ukubwa wa timu. Almost ukizungumzia Simba na Yanga kwenye wingi wa wananchi wa Tanzania na wanaoishi nje ya Tanzania, wanaweza wakawa wanagawana 50 kwa 50 wa nguvu ya mashabiki. Kwa hiyo ni moja kwa moja kwamba Yanga na Simba wanapokutana pressure inakuwa ya hali ya juu. Kwa hiyo ukitaka kuwa bingwa, hakikisha mtu ambaye anakupa pressure zaidi mpunguze, na namna ya kumpunguza ni kuhakikisha kuwa unapata alama tatu kutoka kwake. Na ambacho ukiangalia hicho Young African wameweza kunufaika katika mbio za ubingwa, kwamba nimehakikisha yule ambaye kwangu ni threat kwake nimeweza kuchukua alama moja na ikachukua alama moja kwangu. Mechi ya pili pia hivyo hivyo, wakati huo Yanga akiwa na faida ya kuwa na alama 5 zaidi. Kwa ukija kuangalia katika marathon za ligi Yanga anapata faida zaidi. Lakini ukija kuangalia katika kasumba za utani wa jadi, wote wanakuwa kila mmoja ana furaha kwamba watatambiana, bwana haujanifunga, mimi nilikufunga mfululizo hivi na vile, mwingine atakwambia mimi nilikufunga Zanzibar. Kwa hiyo maneno ya utani wa jadi yataendelea kuwa na nafasi yake, lakini unapozungumzia manufaa ya kuelekea kwenye destiny ya ubingwa, Young African anakuwa yuko juu zaidi.
Okay.
Yeah.
Hujajibu swali langu. Huenda dabi hii angepoteza Yanga, kocha Pedro ingekuwa mwisho wa yeye kuifundisha Yanga.
Of course ingekuwa ingeleta shida. Huwezi kusema moja kwa moja kwamba ni mwisho wake, kwa sababu unajua mimi ni aina ya mchambuzi ambaye hata ninapokuwa naenda kujimaliza huwa najimaliza kwenye facts. Ukiangalia kwamba kwa uongozi wa Young African kwa umakini na uhodari waliokuwa nao na weledi waliokuwa nao, isingewezekana kwamba moja kwa moja kuweza kumuondoa eti kwa sababu umefungwa na Simba, kwa jinsi ninavyoiona uongozi wa Yanga ulivyo, ila ungeenda kuongeza pressure zaidi kwa upande wake, na huenda ikawa ingekuwa sababu ya yeye kuweza kupoteza focus ya kuelekea kwenye ubingwa, kwa sababu tayari kisaikolojia angeweza kupoteza Gonçalves, saikolojia yake ya kiushindani ingeweza kupotea. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine kupotea, angeweza kupoteza dhidi ya Simba, kuna kitu ambacho angeweza kukipunguza. Hicho ndo ambacho mimi nina guarantee nacho, ambacho kama angepoteza dhidi ya Simba, guarantee ya kwanza ni kwamba angeruzi confidence, lakini pia ule umakini ungeweza kupotea kwa kiwango kikubwa zaidi. Kwa hiyo hicho ndo ambacho mimi naweza nikagarantii. Lakini kuweza kukosa ajira moja kwa moja kwa sababu ya kufungwa na Simba, hicho ni kitu ambacho nasema kwamba ni mchakato endelevu ambao ningeamini kwamba ingewezekana kuwa mchakato ambao ungeweza kwenda hata kumaliza mwisho wa msimu. Lakini kitu ambacho nina uhakika nacho ni kwamba kisaikolojia kocha angekuwa amepotea katika hali ya kimapambano. Lakini pia ukiangalia utulivu ndani ya klabu usingekuwa wa hali ya juu. Ambapo sasa unapokuwa klabu inapokuwa haina utulivu, maana yake sasa hapo inaanza kuondoa focus. Ukiuliza Simba kwa nini wamekosa ubingwa kwa miaka 4 mfululizo, jibu la msingi litakalokuja mojawapo ni kwamba waliweza kufanyaje? Waliweza kuruzi ile community iliweza kupungua kwa kiwango fulani. Ukiangalia mashabiki wanaongea lugha hii, ukienda kwa viongozi wanaongea lugha hii, ukienda kwa mwekezaji anaongea lugha hii. Huyu anasema nimeweka B20, nikaweka B20 25, nikaja, umeelewa vizuri? Kwa hiyo unakuja kujiuliza kwamba hawa hawakuwa katika njia moja. Umeelewa vizuri? Ndio maana wameweza kupoteza kwa misimu minne. Kwa hiyo ina maana kwa Young Africans sasa walikuwa wanaenda kwenye hali hiyo kama wangepoteza dhidi ya Simba. Kwa hiyo kitu ambacho mimi na guarantee nacho kwamba kama angepoteza basi angekuwa na hali mbaya kwa staili hiyo. Saikolojia yake isingekaa vizuri, lakini pia atmosphere ndani ya Yanga isingekuwa na utulivu.
Watu mzungumzie Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, man of the match. Alipita vilabu vyote viwili, Yanga wakamdharau, karudi Simba, Simba aliona na umuhimu wake. Watu wanasema kwamba kwa dakika 90 sawa, kwamba kwa viungo wote wa ligi kuu ya NBC kwa dakika 90 ambazo kila mmoja akipewa, Yanga na asilimia kubwa, I mean, Chama na asilimia kubwa sana kufanya wonders kuliko viungo wote.
Yeah, of course hilo mimi nakubaliana nalo kwamba Chama ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu. Lakini sasa kitu ambacho kingine ambacho kinaweza kikambeba zaidi Chama, anakwenda Simba kukiwa hakuna goat ndani ya timu.
Yeye ndo anakwenda kuwa GOAT ndani ya timu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza ameitumikia Simba kwa muda mrefu, na pia mafanikio mengi ya Simba yamepatikana yeye akiwa na mchango mkubwa. Yaani ile dominate ya Simba ya kuchukua misimu minne mfululizo, na yeye pia ana mchango wake katika misimu takriban mitatu aliweza kuwa na nguvu yake pale na kuifanya Simba uweze kuwa kali zaidi. Lakini pia kwenda mfululizo kimataifa kufika robo finali mara 4, Chama pia ana mchango wake mkubwa. Kwa hiyo anapokuwa ndani ya Simba anakuwa more familiar. Yaani kuna mchezaji akirudi kwenye eneo lake ambalo limeweza kumpa mafanikio makubwa na kuanza kuheshimika katika taifa lake, huyo anakuwa confidence yake inakuwa iko kubwa, lakini pia saikolojia yake ya kimafanikio inakuwa iko kubwa zaidi. Kwa hiyo Chama anabebwa na kitu kama hicho. Na ukiangalia anakwenda Simba wakati huo Simba ikiwa dhoofu bin lahali katika eneo ambalo yeye analitumikia. Nafasi yake yeye waliamini kwamba ingeweza kuwa covered na nani? Na Jean Charles Ahoua. Lakini sasa Jean Charles Ahoua, tofauti ya Jean Charles Ahoua na Chama, Jean Charles Ahoua hajawahi kuamua kwenye mechi ngumu ambayo Simba alikuwa anahitaji matokeo. Ukiangalia kipindi cha Jean Charles Ahoua anakuwa top scorer wa ligi, lakini hajawahi kufurukuta mechi dhidi ya Azam, hajawahi kufurukuta mechi dhidi ya Young African. Lakini Chama akafanya hivyo. Kabla hajaenda Yanga alishawahi kufurukuta dhidi ya Azam, kabla hajaenda Yanga aliwahi kufurukuta dhidi ya Yanga wenyewe. Umeelewa vizuri? Akiwa Young African amewahi kufurukuta dhidi ya Azam kwa kutoa pasi saidizi. Kumbuka ile pasi ya kuua ile ambayo alimpitishia Clement Walid Mzize kwenda kufunga goli la 4. Alikuwa ni Clatous Chota Chama ule. Kapiga kwenye nafasi, kaenda kaweka. Rudia pia akiwa Young African, pasi ambayo alipiga yeye ilikuwa mpira uliokufa. Akapiga, baada ya kupiga Pimpin Kamara kautoa nje kauleta ndani, anakwenda kuupiga Max Nzengeli. Kijiri anafanyaje? Anajifunga. Ni madhara aliyofanya nani Max na aliyofanya nani Chama Clatous. Kwa hiyo Chama Clatous unapoizungumzia klasi yake, ukiwa kama mtu wa mpira utakuwa ni bogazi zaidi ukisema kwamba Chama ni wa kawaida. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo katika eneo hilo mimi nakubaliana na hilo kabisa kwamba Chama yupo katika kiwango bora, alikuwa kwenye kiwango bora na ana maintain ubora wake. Na nini ambacho kinamnufaisha zaidi? Kwa sababu anaonekana nje ya uwanja discipline yake imekuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo namna anavyoweza kujitunza kwa muda mrefu na discipline ya hali ya juu. Na ukiangalia pia wachezaji wa kisasa wa taifa la Tanzania ambao wachezaji wazao kuna sehemu wana mess up kwenye juhudi, lakini pia kwenye kujitunza. Kwa hiyo Chama anazidi kuwaonyesha namna gani anaweza kuwa mzuri. Na kwa nafasi anayocheza Chama, kadiri umri unavyozidi kuwa mkubwa ndivyo anavyozidi kuwa mtamu zaidi.
Na mafuta sio kweli.
Ndio nakwambia. Kwa hiyo nafasi anayocheza Chama, watu wanasema tu kwamba watu wanashangaa kwa nini Chama anakimbia umbali mrefu, sijui nini. Chama anacheza kwa timing na position. Chama mkute akiwa anagongana, Pacome utamkuta akishika mpira atataka amchukue wa pili, wa tatu, wa nne, atakusoguswa, atagongwa. Chama mkute kwenye mazingira hayo, anacheza kwa space, akipata nafasi atapiga. Ukimwona Chama anakimbia, anawania space. Sio anakimbia akiwa na mpira na dribble. Sasa hiyo ni mchezaji ambaye unatakiwa uwe na maarifa ya hali ya juu. Angalia nafasi ambayo ameweza kuitengeneza, anakwenda kumpatia Libasi aweze kufunga. Angalia, ana touch ya kwanza, anaangalia jicho la kupiga, anapiga pasi ambayo inakata mstari. Beki anautamani kuugusa, hauwezi kuukuta. Unakwenda kwa Libasi, anaweza kufunga. Angalia goli ambayo analifunga, inaanza kwake yeye, sawa?
What a goal.
Mpira unakuwa blocked, unarudi tena kwake. Ukiwa kwake anampasia Mpanzu, alafu yeye anakimbia kwenye position, alafu unakuja kwake anapiga acrobatic ambayo ninaamini kwa namna moja au nyingine linaweza likawa goli bora la msimu kwa kile ambacho amekifanya. Kwa hiyo kwa kile ambacho amekifanya Clatous Chota Chama, ukiwa kama mtu ambaye unapenda soka, unapenda mpira na unapenda mchezaji anayefanya kazi nzuri uwanjani, basi Chama utakuwa ushindi kuweza kumzungumzia kwa kile ambacho anakifanya uwanjani.
Anajitunza ndio silaha yake tosha.
Of course anajitunza, lakini pia ana discipline kwenye matukio, lakini pia unamwona ni mtu ambaye ana utu uwanjani. Yuko so calm.
Watu walikuwa wanalalamika namna ambavyo Damaro, yani ukibeti kwamba kwa Yanga nani atapata kadi nyekundu au ya njano, kwa Simba nani atapata kadi nyekundu au ya njano, kwa Yanga ni Damaro obviously, kwa Simba ni lazima we Kagoma, Yusuf Kagoma.
Umeona?
Lakini kwa Damaro imekuwa ni kama vile anatoa space sana, yani ni mzito kufika kwenye matukio. Ukiona hata goli la kwanza la Simba linapatikana na la pili pia katikati, movement za Simba zimeanzia katikati. Damaro ni mtu sahihi kwa nafasi ambayo anayoicheza.
Yeah, Damaro ni mtu sahihi, sio mchezaji mbaya.
Kitu ambacho kikubwa kinachomkosti Damaro kwenye kuscan, scanning yake inakuwa ina load sana. Yani kama ni network basi hii ni inakuwa labda ni 2G kwenye scanning. Unaona kwamba iko chini sana, kwa maana ya kwamba mpira unapokuwa kwenye eneo, yeye jambo la kwanza ukimwangalia morphology yake anaonekana ni mtu ambaye ana weight kubwa. Yaani kwa kumuonekano tu weight yake iko kubwa zaidi. Kwa hiyo ile weight yake inakupa wewe moja kwa moja jibu la kiakili kwamba huyu ana weight kubwa, pia kwenye matukio pia ni mzito kufika kwenye eneo husika. Umeelewa vizuri? Na ndio maana unakuta kwamba anapofika kwenye eneo anakuwa afiki kwenye mpira, anafika kwenye mwili. Sasa ukikutana na wachezaji ambao experience wanashajua kwamba huyu bwana huwa mara nyingi hawezi kufika kwa wakati. Kwa mimi naweza nikajitegesha nikapata faida zaidi. Faida inakuwa mara mbili. Faida ya kwanza nikiweza kumpunguza akiwa na kadi ya njano, manake atacheza kwa tahadhari zaidi. Akicheza kwa tahadhari zaidi, ukiplus na uzito aliokuwa nao, manake mimi nitapata faida zaidi. Umeelewa vizuri? Lakini pia kitu kingine, ukiwa katika eneo la hatari ambalo ni la boxi, mimi nikiwa nimeweza kutega vizuri mitego yangu kwa sababu ya uzito aliokuwa nao na slowness aliyokuwa nayo. Kwa sababu pia wakati mwingine Damaro ana silaha ya kuwa na mpira, alafu akishakuwa na mpira kuupoka ni kazi ngumu. Umeelewa vizuri? Lakini unapokuja kwenye uwanja wenye changamoto kama wa Meja Isamuhyo ambao mechi ilichezwa, ukiwa unakaa na mpira muda mrefu ni rahisi kuweza kupokwa kwa sababu uwanja hausupport kile ambacho wewe mguu wako unataka. Umeelewa vizuri? Na ndio maana aliweza kufanya makosa mara mbili, na ambayo kama Simba wangeweza kuwa na bahati ya kuweza kuitumia nafasi, inawezekana ingeweza kuwa jambo lingine. Kwa hiyo yote katika yote unakuja kuona kabisa kwamba mtu akiwa anambetia kwamba Damaro aweze kupata kadi, anakuwa na percentage kubwa zaidi ya kuweza kupatia betting yake. Lakini pia ukija kuangalia kwa Yusuf Kagoma naye pia hivyo hivyo ni aina ya kiungo ambaye anagonga, anafika sana. Tofauti yake Yusuf Kagoma na Damaro, Yusuf Kagoma yuko mwepesi, yuko quick alafu mwepesi ukilinganisha na Damaro Kamara, bado ana uzito. Kuna kitu ambacho anatakiwa akakifanya zaidi kwenye uwanja wa mazoezi ili kuweza kuingia katika timu ambayo inafanya passing za hatari. Ukimwangalia mtu kama Khalid Aucho, Khalid Aucho kwa nini alikuwa anafanikiwa? Ukimwangalia Khalid Aucho yuko heavyweight, ni mtu ambaye ana mwili mkubwa na unaweza kusema kabisa kiakili kwamba huyu ni mzito. Of course, ukimwangalia Khalid Aucho huwezi kumkuta kwenye mikimbio. Lakini kwa nini Khalid Aucho alikuwa anafanikiwa? Khalid Aucho anavyocheza, Khalid Aucho ndio kama nilichokuwa nakisema kwa Chama, ni mtu wa space na position. Umeelewa vizuri? Ni mtu ambaye akibaki kwenye eneo lake, afu yeye pia ndo anatengeneza shape ya Yanga nini tucheze. Yaani ndo anaamua Yanga tucheze.
Tuchezaji.
Kama tunaamua kushambulia kuanzia nyuma, basi mimi niwe naweza kuwa na uwezo. Kwa Khalid Aucho alifanikiwa hilo kwa sababu alikuwa na uwezo hata kuja kurudi nyuma. Mfano unapozungumzia mfumo wa 4 3 3, yeye wakati mwingine Diarra anapokuwa na mpira amekuwa na uwezo wa kuweza kumwamini zaidi ya Aucho kuweza kucheza. Kwa nini kwenye msimu huu umuone Diarra akisifiwa zaidi kwenye mipira ya miguuni? Huoni Yanga ikicheza zaidi katika eneo lake kwa kutumia mpira wa miguuni? Kwa sababu gani? Wanamkosa namba 6 ambaye anaweza akatengeneza shape wakati mnamiliki mpira mkawa mko salama, na wakati mnashambuliwa mkawa mpo salama. Kwa hiyo Khalid Aucho alichokuwa anakitengeneza ni kwamba alikuwa anakubali kukaa katika mistari ya mabeki wawili, wakati yeye akiwa na majibu sahihi zaidi kwa mabeki wake. Kwa Damaro Kamara inakuwa ngumu kwa sababu gani? Turning yake imekuwa ni nzito. Akiwa amekaa nyuma ya mabeki wawili, katikati ya mabeki wawili, kwa sababu ya uzito aliokuwa nao, wakifanywa quick passing ni hatari, na ndio kilichotokea kwa Israel Mwenda. Anachukua mpira, anaenda eneo la pembeni, anaamua kukata uwanja katikati, kwa sababu uwanja sio rafiki, mpira unakwenda umbali zaidi wa mwili ulipo yeye, wanafanya passing, alafu Damaro Kamara akiwa macho yake yameelekea kwa mpinzani, ghafla mpira unageuka kwenye eneo lake. Kwa sababu ya uzito wa turning zake anajikuta anageuka tayari akiwa katika eneo ambalo yeye kama ukicheza foul ni straight red card. Umeelewa vizuri? Nifanye sliding tackling kwa sababu ya pia anaochelewa kufika kwenye matukio, mwisho wa siku kwamba unakuta mpira unakwenda kwenye eneo hatari zaidi, unakwenda kufunga. Kwa hili ndio eneo ambalo Damaro Kamara anatakiwa alifanyie kazi zaidi.
Sawa, tumchape kwanza na Pacome Zouzoua. Lawama zimekuwa nyingi sana kwa Pacome.
Ya Pacome naye pia analalamikiwa zaidi, lakini ukiangalia mchezo ulioisha wa dhidi ya Simba, mimi ukiniuliza karata walioamua mchezo kwa upande wa Young Africa ni nani na nani, mimi nitakwambia moja kwa moja ambaye alikuwa amefanya kitu ambacho mpaka Yanga wanapata magoli mawili. Wa kwanza ni Maxi Mpia Nzengeli, wa pili ni Pacome Peodoh Zouzoua. Yaani hawa ndio ambao waliweza kuwa engine ya kuifanya Yanga iweze kurudi kwenye ile nafasi yao ya kuweza kurudisha furaha. Ukimwangalia Maxi Mpia Nzengeli, yeye ndiye ambaye alikuwa yuko threat zaidi kwa upande wa Simba, hususan katika engo ya upande wa kushoto. Na hata ukiangalia goli lilianzia upande wa kushoto. Max alifanya dribbling nyingi takriban 4, lakini zote aliona haziwezi kufanikiwa kwa sababu ya uwanja sio rafiki, hauko supportive kwa kile ambacho anakifanya. Max anaamua kuupiga mpira mrefu akiona kuna watu wawili tayari kwenye boksi, yuko Duke Abuya, yuko na Dube, lolote linaweza likatokea. Na kilichokuja kutokea ni nini? Simba walikuwa wanaufurahia sana huu uwanja kwamba tucheze tucheze, lakini ile goli la kwanza, kitu ambacho kimewafanya Simba wafungwe kwa sababu uwanja ule, mpira ukiangalia ulienda kwa Ismail Toure. Ismail Toure ana clear, wanasema partial clear. Ana clear kwa kichwa, mpira uendi mbali kwa sababu mpira si mbichi na ni uwanja si mbichi.
Bichi.
Mpira udundi au kidunda au tafuti njia.
Na tumeona kweli kuna mipira mingi ya rebounds hazifiki kidunda ondoki.
Umeelewa vizuri? Hazifiki. Yaani uondoke. Wewe ukimwangalia hata Ibrahim Bacca alifanya makosa. Alikuwa anafanya akauplace mpira kwenda kwa golikipa, touch yake ikawa haina nguvu, mpira ulikuwa unaenda, Eno Luemba alikuwa anataka kufanya madhara, Diarra anakuwa makini. Kwa sababu gani? Uwanja sio rafiki, uwanja hauko supportive. Umeelewa vizuri? Max alipopiga katikati, wanakwenda kucheza Duke Abuya pamoja na Dube, wanakwenda kupata goli. Umeelewa vizuri? Max, sababu ya Max hiyo kuweza kusafirisha mpira umbali mrefu, kwa sababu tukisema tuseme one touch, one touch, one touch, gusa achia twende kwao, huwezi kupata urafiki kwenye Isamu moja Isamu ukiwa katika hali kama ile. Mipira mirefu ndio inaweza kasaidia. Lakini pia kuja kuangalia huyu huyu Pacome anasababisha kona. Huyu Pacome inapigwa kona inaokolewa, alafu yeye unakwenda kwake anapiga, anaamua kupiga. Sio kawaida ya Pacome. Pacome akiwa na mpira anatamani kudribble, anatamani kupunguza watu, lakini anaamua kupiga cross ambayo inakwenda kwa Dube. Dube anapiga kichwa, Tanja Kasari anaugusa tena ule mpira. Madhara pia uwanja unakwenda kuugharimu Simba. Simba waliufurahia sana uwanja. Umeelewa vizuri? Lakini alivyouokoa Tanja Kasari, kama ule uwanja ungekuwa na hali ya kutokuwa na tope, kutokuwa na ubichi, ule mpira ungekuwa na kasi ya kurudi. Lakini mpira ulikuwa una kasi ndogo, unakwenda kumkuta Bakari Nondo Mwamnyeto anaweka mpira kwenye nyavu. Kwa hiyo yote katika yote, ukimwangalia Pacome wanamlalamikia sawa, lakini wanasema kwamba siku zote form ni temporary, lakini class ni permanent.
Amen.
Kwa hiyo class ya Pacome huwezi kuibeza hata kidogo. Ukiangalia leo kwa dakika zote ambazo amezicheza amekuwa na hatari kubwa kwa upande wa Simba. Ukimwangalia Shomari Kapombe, kwa nini hajapanda leo? Nihesabie cross alizozipiga Shomari Kapombe mechi ya jana. Kapiga cross ngapi? Hajapiga cross hata moja. Yao Atolokwasi kaingia na kuingia amepiga cross 4.
Hapo ndo kaingia.
Na cross katika hizo cross 4 alizopiga moja ilikuwa kibao kata kama kapiga bambi. Unakwenda kwa Laurindo Aloliedepo, Aloliedepo anaunganisha Tanja Kasaya anaucheza na kwa kona. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kwamba upande wa Yao Yao, upande wa Pacome, umeelewa vizuri, ulikuwa bora zaidi. Kwa hiyo kwa upande wa Pacome wanachomlaumu Pacome, wanamlaumu Pacome dhidi ya Pacome mwenyewe.
Okay.
Yaani wanamlaumu Pacome wakimlinganisha na mtu mwingine kwamba yes, tunakufahamu wewe Pacome ulishawahi kupiga outer pass pa kwenye njia ukaenda kwa Clement Mzize akafunga.
Yaani Pacome kwa Pacome.
Tulishakuonaga wewe Pacome Zouzoua ulifanya dribbling ukapiga cross wakablock Simba, Yao akapiga cross alafu Kennedy Musonda akapiga kichwa goli la kwanza, Yanga wanashinda goli 5-1. Wewe Pacome ulifunga penati goli la 5 dhidi ya Simba 5-1. Wewe Pacome ulifunga goli la penati kwenye mechi ya kuamua nani bingwa na ukatoa assist kwenye mechi ya kuamua nani bingwa. Umeelewa vizuri? Pacome imekuwaje? Kwa hiyo ina maana wanamwangalia Pacome yule, wanamwangalia na huyu.
Na Pacome.
Lakini ukisema kwamba Yanga kwa Pacome bado mchezaji imara, bado mchezaji muhimu kwenye timu. Kitu ambacho wanaweza wakakisema juu yake ni dhidi ya yeye mwenyewe kwenye performance aliyokuonyesha huko nyuma.
Sawa, tumalizie kwa maswali haya mawili ambayo pengine mtazamaji pale atakuwa na shauku kubwa sana ya kuweza kuyasikia. Tuzungumze matukio mbalimbali ambayo yaliyotokea uwanjani dakika 90, lakini pia namna ambavyo tuseme au tutangaze rasmi kwa alama zilizokuwepo na namna ambavyo Simba anavyocheza michezo yake iliyobaki pamoja na Yanga, tutarajie bingwa mpya au bingwa yule yule wa mara tano kwenda mara tano mfululizo. Tuanze na matukio kwanza.
Matukio, ukiangalia matukio, pongezi nyingi zitakwenda kwa referee. Referee wamekuwa bora sana, wamefanya kwa usahihi sana, ingawa Yanga kuna maeneo ambayo hawakutendewa haki kwenye offside.
Kuna eneo ambalo Yanga walikuwa wameambiwa kwamba wapo katika eneo la kuotea, lakini walikuwa onside. Ukiangalia Pacome Zouzoua alinaswa kwenye mtego wa kuotea, lakini haikuwa offside. Huyo Pacome upande wa kwanza na upande wa pili haikuwa offside, lakini line wa kwanza alikuwa line 2, wa pili alikuwa line 1. Wote walikuwa wameweza kuinyima faida Young African. Katika eneo hilo waamuzi wa pembeni waliweza kumwangusha mwamuzi wa katikati. Lakini yote katika unakwenda kumsifu mwamuzi wa katikati. Ni referee ambaye alikuwa anakimbia kwenye matukio, kila eneo ambalo linatokea tukio yeye yuko pale anashuhudia. Na eneo ambalo watu walikuwa wanaamini kwamba hii sio faulo, wakija kupata picha za marejeo wanajiridhisha kwamba hii ilikuwa faulo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hata marefari, kwa refari huyu alichezesha dabi hii amekuwa bora zaidi ukimlinganisha hata na refari ambaye alichezesha kule Zanzibar.
Dabi ya Muungano.
Umeelewa vizuri? Huyu amekuwa bora sana kwa sababu anafika kwenye matukio, anafanya kwa usahihi kila tukio ambalo litakuwa mbele yake, alafu pia anaruhusu mpira uweze kuchezwa. Sio mwepesi wa kutoa kadi. Leo hii nikikuuliza nani kapata kadi, utaniambia Damaro Kamara, utaniambia Yusuf Kagoma, utaniambia Israel Mwenda.
Yusuf Kagoma.
Umeelewa vizuri? Utamwambia na Clatous Chota Chama. Na hizi kadi zote ambazo zimetoka, hata wewe unaitazama mpira unaona kabisa kwamba hapa inastahili kadi iweze kutoka.
Nasema yes.
Umeelewa vizuri? Lakini kinyume na hapo umkuti kushout na wachezaji, yani cheza mpira, fanya kazi yako, nimalize kazi yangu. Umeelewa vizuri? Kwa upande wa waamuzi mimi naona uko clear kabisa. Na kuna tukio ambalo watu nimeona linatembea tembea sana kwa Djigui Diarra dhidi ya Libasse Gueye kama sikosei ile.
Penalty.
Ukiangalia ile pale tukio lile haikustahili kuwa penalty. Haikustahili kuwa penalty. Kwa sababu gani haikustahili kuwa penalty? Kwanza lile eneo ambalo alikuwa anacheza Diarra alikuwa kwenye eneo lake. Na Diarra maeneo ambayo yeye anapewa uhuru zaidi wa kutumia ni maeneo ya kucheza na mikono. Ni eneo ambalo Diarra analindwa. Yaani Diarra ndio wa kwanza kuangaliwa kuliko mshambuliaji. Wakati mshambuliaji anaangaliwa, hiyo watu wa mpira waangalie. Ukiwa kwenye eneo la 18, mshambuliaji unapewa kipaumbele. Kama mpira ukiwa kwenye umiliki wako, wewe unakuwa na kipaumbele. Kipa akija akicheza miguu yako, unawekwa tuta kwa sababu wewe ndio una advantage ya kutumia mpira. Lakini kama ikiwa kwenye eneo la ndani ya 18, mpira upo kwenye 50 kwa 50, umeelewa vizuri? Lakini kipa baadaye akazidi 50, akawa kwenye 70% ya kuweza kunufaika na ule mpira, wewe ukaenda kumbuguzi, advantage anapewa nani? Golikipa. Sio, umeelewa vizuri? Ambalo ili watu wengi hawaelewi. Na ukiangalia kwenye ile tukio Diarra alivyokuwa anauania ule mpira, kitu ambacho alikicheza Diarra, alicheza kwenye mabega, yani kukata kwenye mikono hapo kuja kwenye mabega.
Akushika mikono.
Hakucheza kwenye viganja vyake. Umeelewa vizuri? Ndio maana alichokifanya alitanua mikono yake kwenye maeneo haya, alafu akaugadi mpira na kwenda kuuchukua. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ina maana kwamba hiyo huwezi kusema kwamba ni foul. Lakini kama Diarra angepush, yani angeacha mpira afu angeenda angepush, ile ilikuwa ni foul. Kwa hiyo alitumia energy akaweza kumgas. Kwenye kumgas alipofanya hivi, ukiinuka hivi, afu ukiwa pembeni, ukiinuka hivi ukiwa hapa ni hatari. Ukiinuka hivi ukiwa pembeni ya hii, hiyo hainakuwa haina tatizo lolote. Kwa hiyo kwa upande wa marefari hili Simba wasitafute kichaka cha kujifichia. Walikuwa washatangulia kwa magoli mawili, alama tatu zilikuwa mezani mwao, wao wenyewe wamepigwa comeback, wamepoteza alama tatu.
Kapigwa comeback. Ubingwa wa Yanga.
Katika hili Yanga, yani ukizungumza kimakaratasi, sawa, kimakaratasi na kitakwimu, Young African ana nafasi kubwa zaidi ya kuwa bingwa. Kinachoamua kutokuwa bingwa labda maajabu ya mpira yatokee, kwa sababu mpira una maajabu mengi. Lakini ukija kuangalia kimpira, Yanga bingwa. Umeelewa vizuri? Wewe anasema hivi, shinda mechi zako na mimi nishinda mechi zangu, nani bingwa?
E bwana, shinda mechi zako, kila mmoja ashinde mechi zake, Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
E bwana, uchambuzi jadili kabisa kwa siku ya leo. Tulikuwa tunapitia pitia na kuangaza angaza matukio mbalimbali, jinsi ambavyo dabi ilivyokuwa, na tutaendelea zaidi kukupasha, kukubarisha mambo yote atakayoweza kujiri. Shukrani sana na nikutakie siku njema.